CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa mbele yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti uliyekuwa unaongoza kikao hiki pamoja na wajumbe wa kamati kuu na waalikwa wote na wajumbe wote wakiwemo akina mama, habarini za mchana. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya tukio hili ambalo Watanzania wote wamelisubiri toka siku iliyotangazwa tarehe ya mkutano huu, na si Watanzania peke yake, lakini ni dunia nzima wamekuwa wakisikiliza katika ukumbi huu. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza kwa ushindi wa kishindo ulioupata. Ni dalili tosha kwamba Watanzania wanakukubali, Chama cha Mapinduzi kinakukubali, na sisi akina mama tumekupokea. Kutokana na hiyo, ili kuonyesha hiyo furaha yetu, tuna tuzo ndogo tu ya kukupatia ili iwe ni ukumbusho kwako kwamba UWT kwa niaba ya wanawake wote Tanzania tumekukubali, tunakuombea na tumekupokea kama nilivyosema. Naomba ile tuzo ije haraka kupitia kamati ya utekelezaji ili mkabidhi mama. Dalili kwamba kwa kweli Mheshimiwa Mama Samia kuanzia leo umeondoa mfumo dume katika nchi hii. Naiomba tuzo. Kwa niaba ya UWT naomba msome maneno, sina miwani. Soma.
Tuzo ya pongezi. Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT inatoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuapishwa kuwa mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sisi wanawake Tanzania tunaahidi kukupa ushirikiano mkubwa. Mungu akujalie afya njema, hekima na busara katika utendaji wako. Hongera sana. Imetolewa na UWT tarehe 30 mwezi wa 4 2021. Naomba kuwasilisha.
Mama Samia. Wote tuna imani na Mama Samia. Mama Samia kweli kweli,
Kweli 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 Samia, kweli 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 Samia,
Mama Samia kweli kweli, Mama Samia kweli kweli,
kweli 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 Samia, kweli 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 Samia.
Mama Samia kweli kweli. Hongera mwenyekiti, oh, hongera Mama Samia,
Hongera, hongera,
hongera Hussein Mwinyi,
hongera,
Zanzibar kumenoga oh.
hongera.
Aha.
Watanzania tunasema yes, hakuna kupinga.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa kurejesha kwako kikao. Karibu sana.
CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais Mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, ndugu viongozi wakuu wastaafu wa CCM kiongozwa na wenyeviti wastaafu wa CCM Mzee Ali Hassan Mwinyi na kaka yetu Jakaya Mrisho Kikwete, ndugu Philip Isdori Mpango, mjumbe wa kamati kuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu, ndugu Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na mjumbe wa kamati kuu, wajumbe wengine wa kamati kuu, naibu makatibu wakuu wa CCM ndugu Rodrick Mpogolo kwa upande wa Tanzania Bara na Juma Abdallah Mabodi kwa upande wa Zanzibar, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu watendaji wa Secretariat ya CCM, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu zetu wanahabari, salamu alaikum. Bwana asifiwe. CCM oye! Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana siku ya leo hapa kwa ajili ya mkutano mkuu maalumu wa chama chetu. Nawashukuru ndugu wajumbe wote kwa kuhudhuria kwa wingi katika mkutano huu. Hii ni ishara kuwa CCM ina wenyewe. Asanteni sana wana CCM wenzangu. Napenda pia kutumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza sekretarieti yetu kwa uratibu na maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nafahamu kuwa maandalizi yalikuwa ya muda mfupi, lakini mmeweka uzito na jitihada kubwa mpaka mmefanikiwa sana. Natambua kazi nzuri mlioifanya. Hongereni na asanteni sana sekretarieti. Kwa mantiki hiyo hiyo, nimshukuru sana aliyekuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Ametuongoza vizuri hadi kufikia tulipofika na ameweza kunikabidhi vyema mkutano huu. Nakushukuru sana mheshimiwa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama ilivyoelezwa na kama mnavyofahamu, mkutano mkuu huu ni wa dharura. Umeitishwa kufuatia kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi, naomba kurudia kutoa pole nyingi sana kwa wajumbe wote wa mkutano huu mkuu pamoja na wana CCM kwa ujumla kwa kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wetu. Nawashukuru pia kwa namna mlivyoshiriki katika shughuli zote za msiba hadi tulipompumzisha mpendwa wetu kwenye makazi yake ya milele kule Chato. Kwa namna pekee kabisa nawashukuru sana wana CCM wenzangu kwa imani kubwa mlioionyesha ya kunichagua kwa kura zote kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Asanteni sana. Najua jukumu mlilonipa ni kubwa na sio rahisi, lakini naamini nitaweza.
Naamini nitaweza kwa sababu kwanza, chama chetu kinaongozwa na katiba, kanuni na taratibu ambazo naahidi kuzifuata kikamilifu. Lakini pili, majukumu ya chama chetu yanatekelezwa na wote katika ngazi zetu mbalimbali. Kwa hiyo kazi hii sio yangu peke yangu, bali ni yetu wote. Tatu, nimekuwa mwanachama wa chama hiki kama ilivyosemwa kwa miaka 34. Lakini ndani yake nina uzoefu wa miaka 20 ndani ya vikao vikubwa vya kufanya maamuzi. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu na pia mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 20. Kwa hiyo nayajua yanayoamuliwa na yanayopangwa ndani ya chama chetu. Lakini sababu ya nne na ni muhimu zaidi inayonifanya niamini kuwa nitaweza kukiongoza chama chetu ni umoja, ushirikiano na mshikamano ndani yetu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, chama chetu ni kikongwe. Kimeanzishwa mwaka 1977 baada ya kuunganishwa kwa vyama vyetu vya SP na TANU. Tangu wakati huo, CCM imekuwa ikiongoza taifa letu. Hii inatokana na misingi imara ya kitaasisi iliyowekwa kwenye chama chetu pamoja na utamaduni tulionao wa kujitathmini, kujisahihisha na kubadilika ili kwenda na wakati. Ninyi wenyewe ni mashahidi wa mageuzi makubwa yaliyofanyika katika nyakati mbalimbali tangu kuasisiwa kwa chama chetu. Mathalan, tumekuwa tukipitisha mwelekeo mpya wa sera za chama kwa kila inapojitokeza haja ili kuendana na mazingira ya kisiasa na kiuchumi yaliyopo duniani kwa wakati husika. Vile vile tulifanya mabadiliko makubwa ya kimuundo na kiutendaji, ikiwemo kuanzisha au kufuta baadhi ya nafasi ndani ya chama chetu, kupunguza au kuongeza wajumbe wa vikao vya maamuzi, na hivi karibuni tuliunganisha utumishi wa chama na jumuiya ili uwe chini ya usimamizi wa Secretariat ya NEC au ya halmashauri kuu. Lengo la mabadiliko ni kuongeza ufanisi kwenye utendaji na kupunguza gharama za uendeshaji wa chama. Zaidi ya hapo, jitihada kubwa zilifanyika katika kukiwezesha chama chetu kujitegemea kiuchumi. Tulifanya uhakiki na kurejesha rasilimali za chama. Tulipitia upya mikataba mbalimbali ya biashara na uwekezaji ndani ya chama na kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa uendeshaji wa chama chetu, ikiwemo usimamizi wa mali na rasilimali zetu. Hatua nyingine muhimu tuliochukua ni kuunganisha umiliki wa mali na rasilimali za chama na jumuiya zake zote kuwa chini ya usimamizi wa baraza moja la wadhamini wa mali za chama na kuhakikisha mapato na matumizi ndani ya chama yanadhibitiwa. Kutokana na hatua hizi, tumeweza kuongeza mapato ya chama na jumuiya zake kutoka shilingi bilioni 50 mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 60,899 mwaka 2019-20. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 21.8. Aidha, tumeongeza thamani ya mali za chama kutoka shilingi bilioni 120 milioni 953 mwaka 2016-17 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 455 mwaka 2019-20. Ndugu zangu, nataka nitumie fursa hii kuhakikishia wajumbe wa mkutano huu mkuu kwa katika kipindi cha uwenyekiti wangu nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunasimamia misingi ya chama chetu, lakini pia kuendeleza utamaduni wa kujitathmini, kujisahihisha na kufanya mabadiliko kwa lengo la kukiimarisha chama chetu, kujenga imani ya wananchi na pia kwenda sambamba na mabadiliko yanayotokea duniani. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na ukongwe wa chama chetu na mafanikio yaliyopatikana, Nafahamu kuwa nachukua jukumu hili la kukiongoza chama hiki kikiwa kinakabiliwa na baadhi ya changamoto. Changamoto hizo ni uhaba wa vitendea kazi. Kwa mfano, nafahamu kuwa kwenye baadhi ya mikoa na wilaya viongozi hawana vyombo vya usafiri, jambo ambalo linadumaza au kufifisha shughuli za chama ndani ya chama na nje ya chama, na pia kushindwa kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya ilani ya uchaguzi. Changamoto nyingine ni maslahi duni kwa watumishi wa chama. CCM oye! Na vile vile nafahamu kuwa kuna malimbikizo ya madai ya stahiki zikiwemo za uhamisho, malimbikizo ya madai ya stahiki za uhamisho na kustaafu. Pamoja na hizo, kuna changamoto ambazo ufumbuzi wake ni kukaa kama chama, kujitathmini na tujirekebishe ili tuweze kuimarisha itikadi na imani yetu. Nataka nitumie fursa hii kuahidi kuwa nitashirikiana na nyinyi katika kuzitatua au kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo nilizozitaja na ambazo sikuzitaja. Nitajielekeza kuhamasisha viongozi wenzangu katika ngazi zote tupitie kwa kina sera na miongozo inayoelekeza itikadi, imani, mwelekeo na majukumu ya chama chetu. Tuone yale yanayotufaa kwa hali na mwenendo wa dunia kwa wakati tulionao, kwa lengo la kusonga mbele. Nitasimamia maadili, kanuni na taratibu za chama ili kujenga chama chenye nidhamu na chenye wanachama wanaotambua wajibu wao kwa chama na kwa taifa lao. Tutahakikisha tunaendelea na mfumo thabiti ulio wazi na wenye kutoa haki katika michakato ya chaguzi zetu za ndani pamoja zile za kuwapata wakilishi katika nafasi za dola. Kwa kuwa chama chetu ni mzazi wa vyama vingine vya siasa, na nafurahi watoto wetu wako hapa, tutaongeza wigo wa mafunzo kwa makada wetu ili waweze kukijenga chama ndani ya chama na nje kwa umma, waweze kujipanga vyema kushiriki siasa zenye tija na zenye kuasisi maendeleo endelevu ya taifa letu, na kuhamasisha siasa za kistaarabu zenye kujenga umoja wa kitaifa badala ya kujigawa kwenye makundi yanayoleta mfarakano na kukihujumu chama chetu. Tutaongeza matumizi ya TEHAMA katika kutunza kumbukumbu na utoaji wa taarifa kwa wanachama wetu na kuhakikisha chama kinawafikia wananchi wakati wote. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, chama chetu ambacho sasa kina wanachama wapatao takriban milioni 12 kina jukumu la kuhakikisha kwamba kinakuwa ndiyo sauti ya Watanzania na kinashiriki moja kwa moja katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu sambamba na kusimamia serikali. Katika kutimiza wajibu huu, tunatakiwa kufahamu njia bora za mawasiliano ili tuwe kiungo baina ya wanachama wetu na vyombo vya serikali vilivyo karibu nao. Na hapa naomba nitoe angalizo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zetu mbalimbali kuacha kuwa sehemu ya kutengeneza migogoro baina ya watendaji wa serikali na wananchi, bali tuwe daraja la kuwasaidia wananchi wa maeneo yetu kupata huduma wanazostahiki. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, naomba niwakumbushe kuwa mwezi Oktoba mwaka jana nchi yetu ilifanya uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi huo Watanzania walituamini tena kutupa dhamana ya kuendelea kuliongoza taifa. Baada ya uchaguzi kumalizika, sasa ni jukumu letu kuhakikisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 tunayatekeleza. Hivyo basi, kila mwana CCM anao wajibu wa kuhakikisha anasimamia serikali ili itekeleze ahadi tulizozitoa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Niwaombe ndugu zangu wana CCM kuhakikisha ilani tuliyoinadi inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Sisi ndio tulipewa dhamana na wananchi, hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha serikali inatekeleza ahadi tulizozitoa. Na katika hilo nawaomba wana CCM tukumbuke kuwa ushindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 utaletwa kwa namna tutakavyotekeleza ilani tuliyoinadi kwa Watanzania. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na wageni waalikwa, kwa mara nyingine tena nawashukuru wanachama wote wa CCM, viongozi wa ngazi mbalimbali katika chama chetu, marafiki na wapenzi wa chama chetu kote duniani. Natambua tukio hili la leo limeangaliwa dunia nzima na wote ambao wamekuwa wakitunga mkono nyakati zote. Bila uwepo wenu CCM isingeweza kuwa hapa leo ilipo. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na washukuru viongozi wa chama chetu wa zama au awamu zote zilizopita kwa umakini wao katika kukiongoza chama chetu na kukifanya kuwa imara kama kinavyoonekana leo. Nami naomba nitoe ahadi hapa kwenu kwamba kazi ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi itaendelea. Nashukuru wageni wetu mbalimbali, hususan viongozi wa vyama vya siasa, na naomba wasimame tena tuwaone. Asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Huu ndio Utanzania, siasa si uadui. Naomba tushirikiane kujenga mustakabali wa nchi yetu. Asanteni sana. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru sana wenzangu UWT na wanawake wote wa Tanzania, wanawake wote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama vyao, na washukuru sana. Toka nimetangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawake katika pembe zote za Tanzania wamekuwa wakiniombea sana sana sana. Naomba muendelee na hilo, nami niwaahidi sitawaangusha. Nashukuru pia kwa zawadi ambayo nimepewa hapa. Najisikia fahari kwamba wenzangu mmeniona nina thamani ya kupewa zawadi ndani ya mkutano huu. Nashukuru sana. Nami nina zawadi kwenu wajumbe wa mkutano mkuu. Ije isije, ndugu zangu, naomba niseme kwamba kuna ndugu zangu walivyojua nimekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walivyojua na kuja kuchukua uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wameamua kuja kuniunga mkono au kutuunga mkono ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna ndugu yetu anaitwa Suleiman Matthew Luongo. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Lindi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Amenambia, dada, Twende mbele kwa mbele na kuja kukuunga mkono, na nitarudi katika mkutano wako mkuu nijitambulishe, hatua nyingine zitaendelea. Naomba Suleiman popote alipo asindikizwe na aje asalimie ukumbi huu.